Yes, bana, safari ya Kibegi hatimaye inakwenda kuhitimishwa baada ya Kibegi kufika kunako kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika. Nazungumzia mlima wa Kilimanjaro. Na siku ya leo tarehe 21 hatimaye klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imeweza kutambulisha jezi zake original official kits ambazo zitatumika katika msimu unaokuja, msimu wa 2023/2024. Kama tunavyojua jezi ziko aina tatu. Kuna home kit ambazo ndo hizi unaziona hapo ni nyekundu, zikiwa na mistari mieupe, lakini pia zipo away kits ambazo tunajua kwa tamaduni za Simba huwa zinakuwa ni jezi nyeupe lakini zimeshediwa kwa mistari miekundu. Lakini third kit ambayo ni jezi ya tatu, na kwa msimu huu amekuja na jezi ya blue ambayo kama unavyoiona hapo Che Fondoh Malone akiwa ameivaa, ikiwa ni jezi ya blue na ina mistari michirizi mieupe. Hivi ndivyo jinsi ambavyo jezi zimezinduliwa baada ya trending ya almost wiki mbili juu ya kile kibegi ambacho kilikuwa kinatembezwa kuelekea kule mkoani Kilimanjaro, ambapo pia kimepanda mlima mrefu zaidi barani Afrika. Lakini yote kwa yote ilikuwa ni tukio hili la uzinduzi wa jezi mpya. So far ukiingia kwenye social media watu wameshaanza kucomment kuhusiana na jezi hizo, baada pia ya mabadiliko ya yule ambaye ni sponsor kwenye upande wa kits, namzungumzia Vunja Bei ambaye alikuwa msimu uliopita, lakini msimu huu amekuja na Sandaland. Kwa hiyo watu walitegemea vitu ambavyo ni tofauti kutokana na vile ambavyo Vunja Bei alifanya na vitu vingine vya design hiyo, lakini hata Sandaland inaonekana amepita mule mule ambapo Vunja Bei alikuwa anafanya miaka miwili iliyopita. Bado hatujaiona physically kwa sababu mara nyingine nguo kuiona kwenye picha inaweza ikakupa taswira tofauti, lakini kwa mimi ninavyouona ubora wa jezi hii sio tofauti na ile ambayo Vunja Bei alikuwa anazitengeneza kwa misimu miwili iliyopita, japo ni designs tu tofauti, naona zimebadilika pamoja na logo ile ya mdhamini. Sasa hivi kuna Vunja Bei, imo Sandaland katika vifua vya jezi za klabu ya soka ya Simba. Sasa sijui wewe umeona nini, naomba uniachie comment yako hapo chini kuhusiana na quality ya jezi ambazo zimezinduliwa hii leo, na wewe binafsi unaona nini? Je, unaona ni kitu tofauti ambacho Sandaland amekuja nacho au unaona anapita mule mule ambapo walipita Fred Vunja Bei? Lakini pia niachie comment kuhusiana na expectations zako baada ya trend ya kibegi ambacho kilitrend wiki nzima. Je, unaona kwamba ilistahili kwa uzi huu ambao umezinduliwa unaenda sawa bin sawia na jinsi ambavyo kibegi kimetrend, au kibegi kimetrend kuliko jezi zenyewe?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.